Nakukaribisha kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii. Leo sipo peke yangu, niko na Jameschusi ambaye ni YouTuber mmoja mkubwa sana, na leo nipo naye, tutaangalia mambo mengi, lakini kubwa lililonivutia kuja kwake ni katika posti ambayo alikuwa ameposti Instagram, ambayo hiyo posti alianza na aliandika kichwa kwamba changamoto ni matumaini. Nadhani tutajua kwamba kwa nini changamoto ni matumaini, kwa sababu kazi zake anazozifanya kutengeneza maudhui si kazi ya mchezo, kuna changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tutaanza kuangalia nini ambacho anamaanisha, lakini baadaye nitatamani kujua hasa njia ambazo anazitumia kuweza kukabiliana au kutunza afya yake ya akili. Labda nianze kwa kukaribisha. Karibu sana Bwana Jameschusi.
Asante.
Ndio.
Nashukuru sana Bwana Kansela, it's nice to have you, lakini hiyo kauli yako ya kwamba mimi ni big YouTuber siku zote huwa nasema sio, yaani mimi ni small YouTuber.
Ndio. Okay.
Ila najaribu kufanya ili siku moja niwe big YouTuber because that is my dream.
Okay.
Yeah.
Unajua mara nyingi watu ambao wanafanya vitu vikubwa mara nyingi waga hawapendi kusifiwa, lakini ni mtu mmoja ambaye mimi namtazama sana na anani inspire kwa sababu ni mtu ambaye anaweza akaamka asubuhi akanambia, Kansela, pandisha maudhui, Kansela, tupe maudhui, elimu hiyo ambayo unatupa tunaihitaji sana. Lakini sio vibaya kwa sababu ni mtu ambaye pia ana ndoto yake, hajaamini kwamba yeye ni YouTuber mkubwa, ila anaamini atakuja kuwa mkubwa. Labda moja kwa moja Bwana Jameschusi, je, hii posti nini ambacho kilitokea hadi ukaandika kwamba changamoto ni matumaini?
Yeah. Kabla sijaenda kwenye hilo swali, labda tu niseme kwamba hata wewe kuna zile video ambazo unaziweka ni kitu ambacho ni kikubwa sana, ila sema sijajua sisi wa Tanzania tumelogwa na nini, kwa sababu sijui tunapenda maudhui ya aina gani. Mimi nikikufuatilia kwenye video zako zinalenga katika kuelimisha watu katika mambo ambayo yanahusu jamii kama jamii, lakini sijajua kwa nini Watanzania tunapenda udaku zaidi kuliko kupata elimu kama ile ambayo wewe unatupatia hasa kwenye chaneli yako. Nikija kwenye kauli yangu hiyo ya changamoto ni matumaini.
Changamoto ni matumaini.
Kiukweli changamoto ni matumaini ni kauli ambayo au ni usemi ambao unaweza ukauchukulia kwa kiuwepesi sana, lakini ni msemo ambao umejaa vitu vikubwa sana. Kwa mfano labda niseme ukiachilia mbali hiyo, kuna kauli fulani ya Kiingereza, msemo wa Kiingereza unakwambia hakunaga ile free food. Yaani hakunaga free food.
Okay.
Ya, hakunaga free food. Yaani kwamba kitu ili uweze kukipata lazima ukifanyie kazi.
Ukifanyia kazi, okay.
Na kama ingekuwa kupandisha maudhui mtandaoni, hii kazi ambayo tunaifanya ingekuwa ni rahisi kiasi hicho, basi kila mmoja angekuwa YouTuber. Au sio? Kwa hiyo kwa kusema hivyo ni kwamba hakunaga kazi nyepesi, asikudanganye mtu.
Okay. Okay.
Kila kazi ina changamoto zake na kila kazi sasa inategemeana na vile ambavyo unazichukulia hizo changamoto. Sasa that makes the difference, yeah.
Okay, hapo hapo. Ni okay, hapo hapo, samahani kwa kukatisha.
Bila shaka.
Kwa ufupi, je, unafikiri ni changamoto ipi ambayo umewahi kumbana nayo katika kutengeneza maudhui, hasa ukifikiria wewe ni vlog, unafanya vlog, zile video za kutembea za, je, ni changamoto ipi ambayo umewahi kumbana nayo ambayo inaendana na ya ili neno kwamba changamoto ni matumaini?
Yeah, vlog, yeah. Yes. Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Ndio nilikuwa nakuja huko na nashukuru kwa kunikumbusha.
Okay. Okay.
Ni kwamba katika hii kazi yangu changamoto zipo nyingi, kwa sababu kwanza kuna changamoto ya muda.
Okay.
First of all ni kwamba mimi ni employed katika kampuni mojawapo hapa mjini, na kwa hiyo nina muda mchache sana wa kufanya YouTube kuliko muda nilokuwa nao kufanya kazi ile ambayo nimeajiriwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo mimi sioni kama ni kitu kikubwa sana cha kushindwa, yani cha kunizuia mimi nisiweze kuweka maudhui mtandaoni.
Okay. Changamoto moja wapo.
Na so by the time being nafanya hiyo kama part time, yani Kama part time, but it's my dream and I hope it will come true one day kwamba niwe full time YouTuber.
Part time. Ah, okay.
Yeah, lakini yeah, thank you.
Nakuombea pia.
Kwa hiyo sasa katika hii kazi ya kupandisha maudhui mtandaoni, tunapokuwa tunapata muda kidogo, basi tunafanya kitu fulani ili tuweze kupeleka content mtandaoni. Kwa hiyo sasa katika kufanya hii kuna changamoto nyingi tunakutana nazo, lakini mimi huwa napenda sana kuielezea changamoto moja.
Okay, karibu.
Hii changamoto ni kwamba one day I was filming, nilikuwa na rekodi na nilikuwa nataka nipate picha ya yale majengo marefu pale stesheni.
Okay.
Kuna lile TPA Tower na ile PSPF Tower, zile nilikuwa napiga.
Wow.
Sasa katika process ile ya kuyapiga nilikuwa karibu na kituo cha Central. Sasa wakati napiga kuna mtu mmoja akatokea akaniambia, kwa nini unapiga picha Central? Nikamwambia hapana, nikamwelezea nini nilikuwa nafanya pale, lakini hakutaka kuelewa. Akaniambia twende kwa mahojiano Central kwa sababu wewe unaweza ukawa labda ni unataka, yani unachukua picha kwa matumizi ambayo labda yanaweza akawa na negative impacts kwa.
Da.
Basi ikabidi niende. Nilipoenda kule alichukua simu yangu akaiangalia sana sana sana, labda kama kuna magrupu ambao nipo, labda kama ni agent wa Al-Qaeda na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli mimi am a royal citizen, ni Mtanzania mzalendo na nchi yangu, na hata hii YouTube ninayoifanya ni kwa manufaa ya nchi yangu.
Citizen.
Najaribu kuonesha picha nzuri ya nchi yangu kwamba tusije tukawa tunasemwa tu kwa mabaya, labda kwamba Afrika au Tanzania kuna labda tu headlines katika labda nchi za wenzetu huko magharibi, unakuta headlines ni poverty, ni labda kuna njaa kali, kuna hunger, kuna vitu vya mtindo huo, lakini tunajaribu kuionyesha dunia kwamba Afrika au Tanzania kuna vitu kama ambavyo vipo huko.
Ya nchi yako ya. Au Tanzania.
Kwa hiyo ndo mlengo hasa tunapopiga picha like for show na ku show hizo, I mean kuonesha hizo content, ni kwa sababu hiyo, hatuna lengo jingine baya. So changamoto hiyo mimi nilichukulia positive.
Positive, yeah.
Unapopata changamoto yoyote kwenye kazi yako, jitahidi kuichukulia positive. Yaani ukiichukulia negative utakuwa unarudi nyuma hatua 5, lakini unaenda mbele hatua 1 au 2.
Hatua moja.
So changamoto yoyote ile unayoipata kwenye kazi yako, sio lazima hii ambayo sisi tunaifanya labda ya kupandisha maudhui, uichukulie positive. Hiyo ndio kitu ambayo unaweza nikakushauri.
Okay. Bila shaka tumepata maana kubwa sana hasa ya msemo ambao alikuwa ameandika James Chusi katika akaunti yake ya Instagram kwamba changamoto ni matumaini. Nikushukuru sana kwa kupata muda nasi, nikusisitize tu kama hujafanya subscription basi huu ni muda wako mzuri kabisa wa wewe kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Hadi wakati mwingine,